Na mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic designing na teknolojia zinazotrend kwenye mitandao. Asante na karibu. Kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe na endelea kuangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na ikibidi unarudilia ili uangalie pale utakapokuwa umekosea. Moja kwa moja tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ama unaangalia kwenye description hapo nimeweka linki ukadownload na ukafanya kama hivi. Moja kwa moja utaingia kwenye application yako ya Pixellab. Kama ni mara yako ya kwanza, utakuta uwanja uko namna hii, na mtakuta uwanja uko namna hii, una delete mkono wa kushoto juu. Leo tutakuja kutengeneza poster nzuri ambayo inaashiria birthday ya Lavalava, ambako tutaitengeneza kiuzuri zaidi. Moja kwa moja tutaingia kwenye input, kwenda kwenye input tunaingia kwenye download, ambako tutakuta hapa kuna picha yetu ya Lavalava ambako tutaicrop tu vizuri. Baada ya kuicrop vizuri, tunapiga okay, naikuta picha yetu iko namna hii. Tunaenda kwenye size, ambako size ya picha yetu tunaitaka iwe 70. Tunaenda kwenye size 70, piga okay. Tunaenda kwenye relative position, tunaiweka kati, Nafikiri umeona picha yetu ilivyokaa kati, piga okay. Nawasha line hizi, nafikiri unaona ilivyokaa, ipo fresh. Nazima moja kwa moja, naingia kwenye background na kwenda kuweka color, ambako nakuja nafika hapa, naingia na touch juu, kuna vialama vina nani za blue, unabonyeza cha pili, cha tatu kutoka mkono wa kulia, 1 2 3, cha tatu mkono wa kulia, cha nne mkono wa kushoto, unakitouch. Baada ya kukitouch itakuja namna hii hapa. Mimi nataka iwe hivi. Kuna hii layer hapa, kuna kalama kanjano kako hapa kwenye hii layer hapa, ukiitouch utaona kalama kanjano. Basi mimi hii hapa naitaka, naingia kwenye color, mkono wa kulia ka kwanza hapo kanaashiria color. Nakuja kwenye color hapo, nasema naenda kwenye picha yangu, sema napiga okay, naichukua color yangu hapo hapo, napiga okay. Nafikiri utaiona ilivyokaa, utaiona ndo hii hapa, ambako tena nitaenda huku naisogeza kidogo kwenda kwenye nyekundu, kwa kalea ka kwanza nakasogeza kidogo kwenda kwenye nyekundu, piga okay. Basi tunahamisha hii layer, tunairudisha kidogo, tunahamisha aka nani ka njano haka hapa, unakaona, tunakahamisha upande wa huku kama unavyoona, tunapiga okay. Tunaingia kwenye color moja kwa moja, tunataka color yetu iwe nyekundu, tunapeleka haka kalea, tunakapeleka moja kwa moja, piga okay. Nafikiri utaona color yetu ilivyokaa. Basi tunapeleka moja kwa moja, tunairudisha tena haka kaalama haka kanjano, tunakarudisha upande wa pili ambako tunapandisha. Tunaenda kwanza kwenye color tena, tunasogeza kidogo, piga okay. Sorry, tumesogeza sana, piga okay, piga okay, piga okay. Tunaenda kwenye size, tunapunguza moja, piga okay. Tunaenda kwenye position, tunasema isogee kidogo, Soge kidogo mpaka namna hiyo, piga okay. Tunatoa line hizi, tunakwenda kwenye input, kwenda kwenye input, kwenda kwenye input kuchukua, tutaingia hapa kwenye file ya download, tunachukua logo yetu hii ya WCB, tunaicrop vizuri, piga okay. Tunaenda kuwasha line ambako tunaenda hapo, tunasema size iwe mpaka 20, 15 mpaka 20, piga okay. Tunaingia kwenye position, tunateremsha karibu moja kwa moja tunakuja kuwasha line moja kwa moja, tunaiweka kati hapo. Baada ya kuiweka kati, tunapiga okay, tunaenda tunailock. Baada ya kuilock tunaidouble. Baada ya kuidouble tunaenda kwenye kuicrop, tunakuja crop hapa, piga okay. Ingia kwenye position hapa, tunasema iteremke chini. Tunaenda kwenye kuiwekea color nyeusi, ambako tunataka iwe na color nyeusi, piga okay. Tunaenda kutouch ile ya kwanza ambayo tumeilock, tuna lock ya kwanza, tuna unlock ya pili, tunaitouch kuiwekea color. Tunataka iwe na color nyeupe, ambako tunaiwekea color namna hii, piga okay. Moja kwa moja tunakuja tuna lock, tuna unlock hii, tuna lock ila tunaitouch, tunaingia kwenye position. Baada ya hapo tunakuja tuna edit shape, tuna edit shape, tunakuja nayo tunaiweka mpaka hapo. Tunakuja hii ya kwanza tunaitouch, tunaipandisha juu kidogo, alafu hii tunakuja tunaiteremsha chini kidogo, piga okay. Tunaenda kwenye color, tunasema iwe nyeusi moja kwa moja. Baada ya kusema iwe nyeusi moja kwa moja, tunakwenda kuedit text ambayo ya kwanza inasema Official Eladi Tech, piga okay. Nakuja unaipunguzia size, naenda kwenye size unaipunguzia size namna hii, kwenda kwenye size nasema iwe 30. Kwema.
35, sorry, 30, 31, piga okay. Na itouch, naingia kwenye style, nasema iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye position, nasema isogee mbele kidogo. Karibu. Yes, moja kwa moja hapo tunaingia kwenye input yetu. Tunaingia kwenye input kwenda kuchukua logo ya YouTube, ambako logo yangu iko namna hii hapa. Piga okay. Kwenda kwenye size, nasema iwe mpaka 5, sorry, mpaka 6. Piga okay. Naingia kwenye relative position, nasema iende chini. Naenda kwenye color, naibadilishia color. Piga okay. Naingia kwenye position, napunguza speed mpaka mwisho, alafu nateremsha kidogo, sema irudi nyuma kidogo. Piga okay. Nafikiri unaona ilivyokaa. Naingia kwenye input tena kuchukua logo yangu ya Instagram ambako na crop vizuri hapa. Piga okay. Naingia kwenye size, naipunguza vizuri mpaka naitaka iwe 5. Piga okay. Naingia kwenye position, naongeza speed, nasema iende mkono wa kulia mpaka namna hiyo hapo. Naingia kwenye relative position, nasema iende chini. Piga okay. Naingia kwenye color, nasema iwe na color nyekundu. Narudi tena kwenye position, nasema isogee. Sorry, narudi tena kwenye size, napunguza. Piga okay. Naenda kwenye position, nasema ikae vizuri, napunguzia speed. Piga okay. Naingia kwenye input tena kuchukua logo yangu ya WhatsApp ambako na crop vizuri. Sorry, naona imegeuka, na touch kuigeuza vizuri. Piga okay. Naingia kwenye size, napunguza mpaka 5. Piga okay. Naingia kwenye position, nasema isogee mkono wa kulia mpaka hapo, napiga okay. Naingia kwenye position na relative position, nasema iteremke chini, napiga okay. Naingia kwenye color, nawasha, nasema iwe nyekundu, napiga okay. Naingia kwenye position tena kuisogeza, nasema iteremke chini kidogo, piga okay. Mpaka hapo nafikiri unaona ilivyokaa picha yetu. Nakuja moja kwa moja kwenye kuedit text, ambako text yetu inasema 27 March, 27 March, napiga okay. Nakuja naipunguzia size mpaka namna hii. Moja kwa moja naipandisha juu, naipandisha juu, naingia kwenye rotate, nasema iwe 3 1 1 2 3, piga okay.
Naingia kwenye position nasema isogee mbele.
Kaka, maneno wasemi, njoo tujenge familia.
Naingia kwenye color nasema iwe nyeupe.
Nafungiwa mimi
Naingia kwenye style nasema iwe kubwa.
Kupendi mambo yake yako mshazari, aliuza nyumba ya Kino bila hela ya udalali, akapata ya Kigamboni, akasombwa na upepo wa bahari.
Sorry, naingia kwenye kupunguza size, kwenye size napunguza moja tu.
Kaka, basi rudi ufukue kaburi.
Basi naingia ku edit text tena, ndio naongeza na kuja ku edit text nyingine ambayo text yetu inasema th, piga okay. Kwenda kwenye size nasema iwe 30, piga okay. Na kwenda kwenye color nasema iwe nyeupe. Baada ya hapo naenda kwenye style nasema iwe kubwa, style iwe kubwa, piga okay. Naingia kwenye relative position nasema iende mkono, iende juu. Naingia kwenye position nasema naongeza speed, nasema itembee iteremke hapa. Napunguza speed ya position, piga okay. Baada ya hapo ingia ku edit text ambako text yangu inasema happy birthday, ambako na yenyewe nakuja naipunguzia size, naipunguzia size, nakuja nayo hapa naiwekea color nyekundu, piga okay. Kwenda kwenye style nasema iwe kubwa, piga okay. Nakwenda kwenye size nasema ipungue 35, piga okay. Nakwenda kwenye rotate nasema iende mpaka 3, piga okay. Naingia kwenye position, naingia kwenye kuedit text nyingine ambako text nyingine inasema lava lava.
Sidhani kama silaha kama hizi zinaruhusiwa katika misikiti, sijui, na labda zinaruhusiwa kama kuna jambo muhimu la kuipigania dini, na sijafahamu vizuri. Hebu niwaachie maalim, niwaachie wana Waislamu safi, watatuambiaje juu ya huyu jamaa kuivamia hili huu msikiti
Naingia napiga okay. Naingia kwenye color nasema iwe nyekundu,
na kukutwa na silaha au waumini
piga okay.
wa Kiislamu.
Naenda kwenye rotate nasema iwe mpaka 3, piga okay.
Bwana, ni mwanaume mmoja miongoni mwa watu kibao
Naenda kwenye font, font yangu nataka iwe hii hapa, piga okay.
wapatao kama 20, lakini wote anawateketeza na wakiwa na silaha zao. Hatari sana huyu mwanaume. Mwanajeshi mmoja kama huyu anasimamia maisha ya watu wengi sana.
Kwenye style nasema iwe kubwa, sorry, siwe kubwa.
Mwanajeshi mmoja kama huyu anaweza akachukua nafasi ya wanajeshi zaidi ya 10 kutokana na uwezo aliokuwa nao. Wow!
Na kwenda kwenye position nasema iteremke, ende mkono wa kulia.
Unaona mambo haya baba. Hatari sana. Ni muuaji. Aya, toka.
Ingia kwenye position nasema iteremke,
Wewe lazima ufe. Mimi hivyo visu shehe havinitetemeshi kwa lolote lile. Sasa nakuangamiza. Yaani ni sawa sawa umenipiga na pini tu mimi. Lazima ufe kwa jina la Mungu, kwa jina la Allah. Lakini kwa bahati mbaya kisu kikaingia kwa shingo pale, alishindwa kuvumilia. Damu nyingi zilimvuja na damu ndio nguvu ya mwanadamu.
piga okay.
Na ndio maana mtu akaitwa mwanadamu, yani ni mtu wa damu. Mwanadamu yani ni mtu wa damu. Damu zikiondoka hizo, Unakwenda na maji. Kapoteza ngapi?
Naingia kwenye size,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Akamwambia Psycho motherfucker, hebu tuondoke. Yaani wewe ni mwenda wazimu, umefanya kazi yote hii mwenyewe.
Piga okay,
Psycho kudadadake, twende huko. Ilikuwa sio kitu cha kawaida. 1, 2, 3, 4, 5, 13 motherfuckers. That first drink's on me. Baada ya majukumu mazito, wamemaliza kazi, wanaletea na masiara tu haya na yale.
piga okay. Moja kwa moja tunakuja kuedit text
Kutokana na majukumu yalivyokuwa yamekamilika, ni furaha kwa kila mmoja kutokana na kwamba wametimiza majukumu.
shape hapa, tunakuja kuedit shape,
And I'd say we've got a better
Kama niliweza kuambia, kila mmoja atapata 7,
All right, guys, good job.
watapata kama milioni 70 za kidola, yani za Kimarekani.
Find a soulmate.
Ni pesa mingi kweli kweli, sio mchezo. Maanake kazi yao ni kuuza utu wao, ni kuuza maisha yao, kwani lazima wapewe dau nono kukamilisha majukumu kama haya.
piga okay.
Sasa hii ilikuwa ni picha ya ukumbusho, wakiwa ni mtu kama 7 hivi katika majukumu, wanapiga picha ya ukumbusho wakiwa ndani ya nchi ya Iraq.
Kuja kwenye relative position kuweka cutting, kuja kuingia kwenye input kuchukua logo yangu ya Official Eladi Tech,
Sasa tunarudi tena katika nchi ya Colombia, tukiwa tunatoka Central Africa tunakwenda Iraq, na sasa hivi tuko ndani ya Colombia.
Official Eladi Tech ambayo logo yangu iko hii hapa.
Huku ni katika dunia ya wauzaji wa madawa ya kulevya, na haya ni moja kati ya maeneo ambako yanatengenezwa madawa haya.
Piga position, teremka chini,
Na wenye uwezo mkubwa, na wengi wao walishapitia jaji, na pia wana mafunzo makali sana ili kuweza kukamilisha majukumu waliokuwa nayo. Mwana mambo hayo babake, sio mchezo.
piga okay. Nakuja hii shape ya kwanza naiweka color nyeusi, naiwekea color nyeusi shape ya kwanza,
Jamani, njooni, njooni, njooni. Haya, pitia kwa hivi unakamua.
piga okay. Naingia ku edit text,
Mmoja twende pia pita kwa upande wa kushoto.
ambapo text yangu naitaka iandike Official Eladi Tech, piga okay. Nakuja napunguza size, nakuja naiweka hapa namna hiyo. Naenda kwenye style nasema iwe kubwa namna hiyo, piga okay.
Mzee fanya haraka.
Naenda kwenye font nasema iwe na font kama hii, piga okay.
Mzee wa Vietnam tumeambiwa ni kumpisha Felix bado nyuma wanafuatwa na kundi la wapambanaji wa kienyeji katika msitu ya Vietnam.
Kwenda kwenye size nasema iende mpaka 60, 62, napiga okay. Naenda kwenye position naisogeza,
Tutapita vita tutapita vita
piga okay. Mpaka hapo naenda kwenye layer zangu na najumlisha hizi mbili, hizi tatu, nazitaka ziwe kitu kimoja,
nione nitafanya ujanja gani huku nyuma tunapata mkurupuko, labda ushamlie ni mzee wa kamba, wengine wanamuita mzee wa mpurupulizo. Wakati mwenzake anaendelea kuwakipu maadui waliokuwa wanawatokea, yeye alikuwa anaandaa moja kwa moja mpurupulizo, akarusha na ikatua ng'ambo ya pili ya lile korongo.
piga okay. Nakuja nayo naiweka hapa, naingia kwenye size ambako naitaka iwe 10,
Twende twende, hatana nao idadi ya mgongoni,
naingia kwenye rotate,
wakaruka moja kwa moja mpaka ng'ambo ya pili ya lile korongo.
nataka 3,
Raidi wapambanaji wa msituni katika msitu wa Vietnam hawakuona ndani.
piga okay.
Katika eneo lile ambako wameshambuliwa baadhi.
Mpaka hapo nafikiri utaona picha yetu imeshakaa vizuri.
Leta ili wapate kujua.
Tunaweza tukatoa hizi line kuangalia picha yetu, na unaweza ukasave picha yako. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na kama ni mara yako ya kwanza, tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na wengine mpaka wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Eladi OG. Kama umesha subscribe, tunasema asante sana, na endelea kukaa nasi, tuendelee kupa vitu vizuri kama hivi ambavyo vitakuwa vinatokea hapa hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante Na endelea kukaa nasi. Unaweza ukasave picha yako, mkono wa kushoto juu kuna alama ya memory card, ukaitachi ukaingia namba 2 hapa inasema save as image, ambako ukaingia hapa namba 1 ukasema PNG, ukaingia hapa ukaattach ultra na ukatachi hii save to gallery, na moja kwa moja picha yako utaona itakuwa imejisave namna hiyo. Hapo picha imesema saved, na asante, naendelea kukaa nasi.